Kuna watu wanatufuatilia katika online. Last week nikapata ushuhuda, somebody was following us from US na akapokea tu uponyaji. So pia nawakaribisha, wakaribisha wanaotuangalia kutoka nje katika jina la Yesu. Amen. So tunashukuru Mungu. Kuna watu wanatuma ushuhuda kutoka Bahrain. Kuna mtu alinipigia simu kutoka Kuwait, Kuwait nchi ya Kiislamu, kwamba he has been watching me but I preach differently. I preach differently. I tackle spiritual matters differently. And I told them I tackle differently because the Holy Spirit of God is in charge. Hallelujah. Take your time to welcome in your neighbor in the house of God. Tell him, my brother, my sister, you are in the presence of God. And all things will be okay. Amen. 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 Kwa hivyo nawakaribisha mjisikie huru. All those are watching me from across the world, Jesus is Lord today. And God is still speaking. God is still speaking. Tell your neighbor, God is still speaking. And what he speaks is the truth. And what he speaks will come to pass. Just believe and change your evil ways. Somebody shout, Jesus. Unajua wakati mwingine lazima tu usionyeshe mchawi kwamba amekuweza, na usionyeshe adui kwamba amekuweza. Huwa nawaambia kwamba ukiona huyo ndiye anakuroganga, the moment unaona mwenye anakuroganga huko mbele yako mnakutana, usiweke nyuso ajue kwamba dawa zake zimekushika. Hapana, hata anza tu kuimba na ufurahi. Na hata kama alikuwa ameteka mguu imeanza kulimu kidogo, walk strongly ili afanye nini? Achanganyikiwe. Bwana asifiwe sana. Wakati nilipata gari langu la kwanza miaka 20 iliyopita. So wakasema, wewe umenunua gari, sasa umepata ticket ya kukufa haraka. Umepata ticket. Nikamwambia I'm aware. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia I'm aware of that. So huyo mchawi ambaye ananiroga kabisa, akaenda kwa barabara. Alitaka nimsalamie. Sasa mimi sikumsalamia, nikamwambia ingia ndani. Nikasimamisha, akafanya nini? Akaingia. Nikafikisha yeye town. Basi akaniangalia, ati kweli tu umenibeba na kweli tu wewe umenunua gari. Nikasema si mimi, ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Na unajua yeye ndiye aliua my father. I am aware, namjua vizuri sana. Si ati simjui. Yeye ndiye aliua baba. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wakasema, wewe mtoto sasa Mungu akakulinda tu vizuri, ununue tu gari hapa. Sasa kweli kweli tu Mungu amekulinda tu vizuri. Badala ujitunze, sasa ununua gari watu wakuone sasa vizuri. Nikasema ninaaibisha shetani. Mtu aambie kwa sauti kwamba adui, ijapokuwa umeniangusha, nitasimama tena. Kwa sauti sema adui, mahali uliko unajua umeniangusha, umeshikilia baraka zangu, umenitesa, umesababisha pesa zangu kuharibika, lakini nakwambia kwa jina la Yesu nitasimama tena.
Simama tena. Hicho ni kitabu cha Nabii Mika 7 mstari wa 8. It doesn't matter what you are passing through this morning. It doesn't matter what the enemy has done upon your life. He has frustrated you. He has denied your happiness. He has stood against your ambitions. He has stood against your plans. But the word of God is saying this morning, you will stand again. I repeat again, you will stand again. Tusomee tu. You will stand again. Hiyo sio makofi ya watu wana uhai. Najua siku moja niliwahi enda mochari. Ukienda mochari ndio utajua. One day it forced me to reach there. Unajua sasa kama ni ndugu yako lazima utaingia. If it's your brother, utaingia. So I managed to enter. And I looked at this body and said, oh my God, kumbe hii mwili ni bure. Ambia jirani, hii mwili ni bure tu. Kama bado inafanya kazi, itumie. Itumie. Kamwambia my brother, Mungu amekupa tu grace kidogo. Ukipita hapa hautaishi. Na nimealita ndugu au shahidi. Tukiwa hapo Teachers Plaza na kunywa chai. Sema ati nini? Sema umesikia vizuri. Mungu amesema amechoka na hii njia umeshika. Na neema inakuwa expired. So kuanzia leo niko naongea nayo mara ya mwisho. Kaambia my brother is called David. David, I'm talking to Edwin mara ya mwisho. I'm going to look for money to buy pilau. So yeye akasema, sina kuambianga huyu Mungu aliharibu kichwa yake. Naona akili. How can you call us a meeting and tell us? Engineer wewe utasema nini? Sasa Mungu amesema siwezi ongeza mazuri. I can't change. Moses, I can't change that. I said how God has told me. Unajua nini? Haikumaliza miezi mbili. Yeah, after that meeting. A serious, painful meeting. Mtu aseme painful meeting. Kwa sababu sina uwezo wa kumuokoa tena. That is painful. Because you are born only three. Nikamwambia unataka kuharibu hesabu. Na ni uchungu sana. I paid the bill and I left. Akatoka hapo wakiwa na uchungu, wakapigia mama yangu mdogo, akapigia mama yangu mdogo anakaa kule huko Koholo. Yeah. Ambaye bwana yake ni senior chief. Kaambia come and talk to Bishop, maneno amesema si mzuri. Aseme vizuri vile amesema. So mama akanipigia simu akasema, Bishop, umefanyaje ndugu zako? Nikasema wacha tu wakumalizia. Wacha tu wakumalizia. It is painful. I tell you people, mambo ambayo wakati mwingine Mungu anatupa ni mazito na inakushinda kudeliver. Baada ya miezi mbili, the man was gone. The man was gone. Hesabu ikafanya nini? Ikaharibika. It's painful. So kama una uzima, haijalishi shetani amekugonga, lakini kama una uzima, still God loves you.
Loves you. So it was painful. This was one of our strongest brother. Unajua shetani ni mbaya. I told you one day, huyu ni mtu ati tungeenda na yeye mahali popote, tunajua security, we are safe. Mambo ya security, we are safe. Kwa sababu fujo ikianza hakuna matatizo. Bwana asifiwe sana. This is a man, politician could seek for security. Na anaweza piga wanaume 20 at a go peke yake bila kusaidika. Lakini shetani alimshika. Na alimshikia kwa nini? Kwa wanawake. Kwa wanawake. So ukipata wanawake wamekalisha mkutano ati yeye ndiye king, ndiye anaongea. Nikamwambia wewe, you are joking. Achana. Especially wale ambao mko chini yangu hapa. Wachawi niachie. Waganga niachie. Mtu amekutisha niachie. Amesema hutamaliza mwaka, ni sawa, yeye pia ni Mungu wake, hatujui Mungu wake kama amesema hiyo, huyo tu niachie. Wewe abudu Mungu. Wewe abudu Mungu. So nilibeba mchawi na makusudi. Nilimbeba na makusudi. Kwa sababu nilijua yeye adui namba moja wa hilo gari. Na Mungu akaniambia usiku, he came, wakachinja kuku, wakakata kichwa na wakamwaga damu kwa bonnet. Niliamka asubuhi gari iko na damu. Because it was an open place. Damu kwa bonnet yote. Alichinja na akainamisha hivi. Damu ikaenda yote. Akasema kuku hii ikioza na wewe pia utaoza. Mungu akaniambia tu usiku, fanya kazi yako umalize, mimi nitaanza yangu kesho. Kesho nikasoma neno, nikachukua silaha yenye Mungu amenipa, nikaenda pale. Mama akasema mimi sipandi hiyo gari kwa leo. Wewe panda peke yako. Panda peke yako. Na utabeba mtoto yangu leo. Ikiumana ikupata peke yako, peke yako. Ambia jirani kuna Mungu mbinguni. Kwa sauti. Kwa sauti. Kuna Mungu mbinguni. There is God in heaven. Soma tuone Mika 7:8. I'm talking to somebody who is alone this morning. Kuna mtu roho yake iko chini sana. Somebody is low because of the challenges there and there he's facing. But there is God in heaven who is more, who can do what no man can do. He can do for you what your father cannot do, what your mother cannot do. But God is able to do it. So it doesn't matter. Mambo fulani yatakupiga mpaka uende chini. Kuna kusimama tena. Mika 7:8 katika jina la Yesu.
Usifurahi juu yangu, ee adui yangu.
Wacha tuseme kwa sauti sasa sisi sote. Usifurahi juu yangu. Sisi sote 1 2 3. Usifurahi juu yangu, ee adui yangu. Ndio.
Niangukapo nitasimama tena.
Niangukapo nitasimama tena.
Nikaapo gizani, Bwana
Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Amen. Just only that one. So Amekusukuma na amekuweka katika giza. Ameweka maisha yako gizani. Ameweka maishani mwako, unapata pesa na hazifanyi chochote. Amekuweka gizani. Miaka inaenda lakini unaendelea kuporomoka gizani. Miaka inaenda, daktari amekuambia sasa anza kukaunti maisha yako kwa sababu utakufa gizani. Nimetumwa leo na Mungu wa mbinguni. Kuna kusimama tena. Kuna kusimama tena. Yeye sio yako in charge ya uzima. Ana uwezo wa ukarabati, lakini mwenye uzima ni nani? Ni Mungu wa mbinguni. Kama taifa, niliwaambia usiku ya makesha kwamba it is because of love that we are passing what we are passing through. God loves Kenya. Yes, mataifa mengine pia yanapitia katika challenges, is correct. But Kenya imetabiriwa kama nchi ambayo iko kwa makusudi ya Mungu na inabeba malengo ya Mungu katika dunia yetu hii. So as a result, tutapata punishment kubwa zaidi. Wangapi walikuwa kesha? Beba mkono kama ulikuwa kesha. Kugonga. Adui alitugonga sisi. Akangoa mama mapema sana. Mapema sana. Baadaye akangoa pia mzee mapema sana. Akijua kwamba hatutasimama tena. Lakini leo kwa sababu ya Mungu wa mbinguni tumesimama tena. Si rahisi. It's not easy. Na kila siku nawakumbusha kwamba ukiwa na mama yako, penda mama yako. Usikule na yeye analala njaa. Alafu kuja hapa mimi kuombea baraka. Hapana. Make sure unapokula unapiga simu unaambia mama umekula ama hujakula. Kama hujakula, kwa nini hujakula? Nasikia kaka ni. Unajua mama yako mbali sana, Taita. Anamwambia mama umekula. Akujibu. Akikujibu akisema mama nimekula, tuma. Mwambie leo usikule mboga na kutumia 1500 ama 500 nunua kanyama. Akisema tu ubarikiwe, ukikuja hapa na mimi nikisema ubarikiwe, mbinguni naweka tiki. Mbinguni naweka tiki. Why? Mama amepiga kura. So love your parents if they are there. Some of us, we admire to have them. Some of us, we admire to have them. When the Prime Minister of Israel came to Kenya, he gave me a ticket na akanipa na ya mama na baba. Nilishangaa. Nilisikia mbaya sana. Nilisikia mbaya sana. Na sina uwezo wa kujibu. Sasa nyamaza tu. Lakini anakukumbusha. Sasa yeye amesema nini sasa? Amen. Wamama, mfunze watoto kupenda baba zao na wasiingie katika vita vyako. Usiingize watoto wako kwa vita vyako na mume wako. Usijaribu kufanya hivyo. Because you open a legal ground for the enemy to beat the family, kupiga familia.
Praise God. So tumepigwa, kuna watu wamepigwa kimaisha, kiuchumi, kifamilia. Shetani ameiba watu wenu, ameua watu wenu. Nimetumwa kukuambia kuna kusimama tena. Kuna kusimama tena. Kuna kusimama tena. So niliweka huyu mchawi kwa gari nikijua ni mchawi, nikijua ni hatari. Akisema saa 6 haipiti, haipiti. I was aware and I was loaded. Somebody say you can load yourself spiritually. Yeah. So I was well prepared. Na nilijua ameenda mbele strategically, anione kazi yake ikitendeka. Sasa nikaweka yeye ndani ili kama amepanga nikufe tukufe na yeye kwanza. Sasa nikufa tukufe na yeye. Yes. So nikishikisha hapo crossroad, watu wakashangaa. Hey, kwa sababu wanamjua ni mtu anajulikana kwa uchawi. Mtu anajulikana kwa uchawi. Mungu alimpa mwezi mzima peke yake. Mwezi unaofuata tulikuwa tunakula pilau. Tulikuwa tunakula nini? Mambo ilikuwa imekwisha. Sasa I know God I serve. Hallelujah. I know God I serve. So some challenges come in life to bring you closer to God. You can write that. Some challenges you face are meant to bring you closer to your God. Maybe you are far. Maybe you are far. And God wants you closer. So sometimes God can communicate through soft language, and sometimes He can communicate through hard language, painful language. Ili upe tiri ukaruhe. Lakini sio ya kukuua, kusudi umjue, kusudi umpe maisha yako, kusudi umuishie, kusudi ushituke. Sema ai. So nilifanikiwa sikio pia peke yake kuingia kwa mochari, nikaona the man is sleeping na nguvu yake yote. Si rahisi. Neno lile bulamu you have. Yeah. So adui amegonga maisha yako, amegonga pesa zako zinapotea, amegonga biashara yako, umefunga biashara. People are calling me the other day in Nairobi kwamba mtumishi, hali itafika wapi? Sema iko tuna mwisho. But God wants to humble us. All these challenges, God wants to humble us. Mungu anataka tunyenyekee, tutubu, tuache njia zetu mbaya. Kwa wale ambao watatii, watasimama tena. So these are the storms. I want to preach about Jesus in the storms. Kichwa cha mahubiri. Jesus in the storms. Jesus in the storms. This is what God has given me this morning. Jesus in the storm. Katika mafuriko haya tunahitaji nani? Yesu. Neno la Mungu katika Luka 8:22. Mafuriko haya Unapitia katika mafuriko ya aina gani? Unaona kama ulimwengu maisha imekwisha. Kuna kusimama tena. Kumbuka tu hilo neno kwamba kuna kusimama tena. Ukitoka huo mlango, unaporudi pale umetoka, yule mtu akuone kwamba alitaka akushushe, akuone una nguvu tena tofauti. Amen. Luka, Injili ya Luka. Luka was a physician. From the history, he was a physician. When I was in Israel, I managed, because we were there to look at the history of the Bible and the writers, the apostles, and the prophets. I managed to reach where he came from. He's one of the blessed family in the entire world. Sio uchumi wao huko tu Israeli, huko mpaka Europe, kwa sababu walimpokea Yesu mapema. Kuna baraka ya kupokea Yesu mapema. Ambia jirani kuna baraka. Sio kwamba waliotumikia Mungu ni wajinga peke yao, hapana. Luka was a physician, but he followed Jesus and preached this gospel. Somebody say amen. So you are under this grace, you are under this altar. Don't fear the enemy. Ukiwa chini ya hii madhabahu, usiogope mchawi. By the way, mwaka huu tulikuwa na wachawi karibu 13 ambao nilikuwa nao, walikuwa wanasumbua maisha ya watu na maeria wanasumbua watu. Kulikuwa na wachawi 13. Vile tunaongea hivi, 6 wameshakwenda. So mnajua penye wanaenda. Mungu akianza kufyeka, wewe uko karibu. Wewe uko karibu. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri ukuja tu. Kama ni nyoka anipee niharibu, na hizo vitu niharibu, awe free. Lakini kama anatesa watu wa Mungu, huyo hakuna destiny yake ingine, transfer to unknown destination. So sita wameshatembea. Wameshatembea. I'm praying over the seven. And God told me, just a matter of time. It's going to strike. So I know what I'm talking about.
Kitabu ni Luka 8 kuanzia 22. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia,
Alipanda chomboni. Ndio. Tuko katika chombo cha Kristo. Na Yesu ndiye nani? Ndio dereva. Ama captain. Uko na captain inaitwa nani? Mwandishi wa kuendesha meli.
nahodha.
Nahodha, correct. Good. Nahodha. So nahodha wetu, weka maisha yako nahodha awe nani? Yesu. Na salama salama, safari iko salama salama. Ndio.
Akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa.
Ndio.
Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa,
Alilala, ikashuka tufani juu ya ziwa,
chombo kikaanza kujaa maji,
chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari.
wakawa katika hatari. Hatari.
Taifa la Kenya sasa mnasikia ujumbe wa fellow Kenyans, take precautions because the river can break the banks anytime soon. Kama Makueni naona kuna maneno. Bwana asifiwe sana. Ati nini? Kama uko karibu na mto hama. Chombo kinataka kujaa. Sasa vyombo vinajaa maji. Kenya inajaa maji. Tell your neighbor, usiogope. Yesu ni nahodha. Usiogope. Yesu ni nahodha.
Wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia.
Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia.
Akaamka,
Amsha Yesu. Ngoja kwanza, amsha Yesu. Ambia Yesu, familia yetu inataka kuzama. Ambia Yesu, maisha yangu inataka kuzama. Ambia Yesu, biashara yangu inataka kuzama. Auctioneers wamenipa barua. Yesu, nataka kuzama. Amsha Yesu. Usiamshe kitu kingine, amsha Yesu. Katika hali unayopitia, ambia Mungu, adui ametufikisha kwa ukuta. Ambia Mungu, mitego nimetegwa. Ambia Mungu, ulevi unataka kunimaliza, usherati unataka kunimaliza. Amsha Yesu, amsha Yesu. Sisi tuliamsha Yesu, ndio leo tunatembea. Tuliamsha Yesu, ndio leo tunatembea. It's only Jesus. He cannot be corrupted. He cannot be bought. He is not impartial. He is God. He is able to save you. He is able to redeem your life. He is able to heal you. He is able to take away that burden in your life. Wake up, Jesus. Tell Jesus, wake up. Familia yetu imefinywa. Amsha Yesu. Ita Yesu chomboni. Mwambie mimi ni kazi ya mikono yako. Hallelujah. Hallelujah. God is in heaven. Wake up, Jesus. Amsha Yesu. Taifa la Kenya tuamshe nani? Yesu. Katika dhoruba hii, Jesus in the storm. Jesus in the storm. Endelea.
akaamka, akaukemea upepo
Akaamuka, akakemea upepo
na msukosuko wa maji,
na msukosuko wa maji vikakoma katika jina la Yesu.
vikakoma.
Mamlaka ambayo amenipa, ninakemea hiyo dhoruba unayopitia, ninakemea hiyo uchawi unayopitia, nakemea hiyo mauti wamekusukumia katika jina la Yesu Kristo. I rebuke it. I rebuke it. Endelea.
Kukawa shwari.
Kukawa shwari.
Akawaambia, imani yenu iko wapi?
Imani yenu iko wapi? Tunapopitia katika majaribu, where is our faith in our Lord Jesus? Unapopitia katika hali ngumu, whom do you run to? Unakimbilia nani? There is God. Jeremiah 23:23, we serve God who is near. Hatutumikii Mungu ambaye ako mbali, tunatumikia Mungu ambaye ako karibu. Ni maovu yetu yanamfukuza mbali na sisi, but God is near. Omnipresent God. God is everywhere. All knowing God. Hii hali yote Mungu anajua. Don't think he doesn't know. He knows. Dhoruba. Dhoruba. People are crying. Serikali saidia. Sio serikali isaidie, ni Mungu asaidie. Serikali, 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 serikali. Kenyans change the name serikali. Call upon the name of God. Ndio.
Wakisema wao
Wakisema wao kwa wao,
Ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii?
Yes, ni nani huyu anaamuru pepo na maji inamtii? Kuna mambo ambayo yanahitaji supernatural attention, supernatural answer. There is some situation in life you need a supernatural answer. A supernatural answer. Si majibu ya kawaida. Unapopewa barua ya theater unahitaji supernatural answer. You need somebody with a higher calling to speak to your situation. Pungia mkono kama unaniona katika jina la Yesu. You are watching me, pigie makofi, niangalie. Ninakutabiria aliyekupangia mabaya, God I serve in heaven, yamrudie mwenyewe katika jina la Yesu. I speak without fear because hata mimi waliniroga, hata mimi walinifunga, hata mimi walinifanyia yenye wanakufanyia hayo pia sisi tumeyaona. Lakini leo Mungu tunayetumikia ametutendea, ana uwezo wa kukutendea na wewe pia. So number one, when you pass the storm, it is for the glory of God. God wants to display his glory. Storm ya Bungoma, lazima Mungu aonyeshe watu kwamba tuko. Na ndio sababu madhabahu haya inaleta watu across the world. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. So it's not a normal situation that brings glory like that. It's not a normal situation that brings glory to God, but the critical ones. The critical ones. Mungu kama anakupenda, Mungu kama anakutaka, Mungu kama anakujua, ataleta hali beyond. He brings critical problems or issues so that he remain with the remnants. Somebody say amen. Amen. Ask your neighbor, unapitia katika mafuriko ya aina gani? Tell your neighbor, please talk to your neighbor. Hiyo sauti ni umepewa sauti. Talk. Talk. Wacha kukasirika. Talk. Muulize, which storms are you passing through? Ni dhoruba ya aina gani unayopitia? Amsha Yesu. Amsha Yesu. Ulifika mstari wa ngapi? You can as well read for us Isaiah 43. Isaiah 43. Isaiah 43. Aliyekuhuluku e Yakobo,
Yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi:
yeye aliyekuumba, e Israeli asema hivi. Utafika mstari wa 7. Utafika mstari wa 7.
Usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Usiogope, nimekukomboa, Nimekuita kwa jina lako, wewe uwa
wangu. Upitapo
Wewe u wangu.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe.
Nitakuwa pamoja nawe. Na katika moto haitakugharikisha.
Katika moto Haitakugharikisha.
Uendapo katika moto
Uendapo katika moto
hutateketea.
Hautateketea.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako,
Mimi ni Bwana Mungu wako.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako.
Nimetoa Misri. Ngoja pale. Misri. Misri ni wanaokuroga, ni wanaokotaa usiende.
Najua mtu anataka kuniangushia huyu mmoja. Pigia Yesu makofi. Sasa mmoja ni Mungu amempa transfer, amemleta karibu, badala sasa awe hapa. Simama tena. Hali ya tatu hapo sasa. Neno la Mungu linasema ujapopita katika mafuriko, and I stand here as a servant of God to declare that your children, your family will not be victims of these floods in Jesus' name. I repeat again, your children, your family will not be victims of these floods, says the Lord. Amen. Tulipokuwa kesha, Mungu akaniambia kuna familia itapata ujumbe mbaya. Kuna familia imepata ujumbe si mzuri. Na Mungu aliongea usiku ya kesha. Nani walikuwa katika kesha? Kuna familia. Ni vizuri kutembea mahali kuna macho, kukaa mahali kuna macho, kwa sababu inamulika na kuandaa. Hiyo ni unabii mpya kabisa usiku wa Ijumaa. Mungu akasema kuna familia itapata habari mbaya. By yesterday saa 7, one of our family members wa kanisa, wa familia yao akapata shida. Sasa hapa kuna macho. Pia jirani kuna macho hapa. Na nikamwambia pia tuombe concerning the security. Na watu wakapatikana kwa hiyo mabati. Kuna macho. Don't fellowship a place where there is darkness.
Nitakuwa pamoja nawe.
Upitapo katika maji mengi, ambia Yesu tuko pamoja katika hali hii. When you are in any situation, call Jesus to be your partner. Your partner in prayers. Partner with Jesus. Especially these times we are living. Partner your life with Jesus. So ukinirushia mimi uchawi, Yesu ako na mimi. Unaonaje? Ukiniteka mtego ndio nikatembea very strong, Yesu ako na mimi. Partner with Jesus. Ambia jirani yako, partner your life with Jesus. All will be well. All will be well. Mtu asema amen. Wanafunzi wa Yesu wakalia kama vile watu wanapiga kelele, serikali saidia, tunasombwa na maji. Watu wakalia, wanafunzi wakaambia Yesu, unalala na sisi tunazama, serikali hamfanyi kazi na sisi maji inatusomba. Hapana, tumuite Yesu. Ita Yesu katika afya yako hiyo. Wamesema kidney zako zina fail, we activate the inner parts to function in the name of Jesus Christ. Nilikuwa na huyu mzee Nairobi kwa mkutano fulani. Shetani akagonga macho. Kamuhindi kasema nini?
Amtengeneze operation, anaenda kuoperate jicho, inamchukua 5 minutes.
5 minutes.
We were to pay 60,000.
60,000 kwa dakika 5. Lakini kaambia Yesu hiyo X. Ulienda theater?
Sikuenda ndani.
Yes. Na unajua daktari watu wa ajabu sana. Ati 6,000, 60,000. Ni kama anasema Shilingi 60. Na ajali, he doesn't care. Nikasema hii hakuna baba, don't worry. The eye will be okay. Bila theater, bila operation.
Today, I can see very far.
To date,
I drive.
Makofi ya watu wazima, piga Yesu makofi. Operation hiyo tunatupa tu. Hiyo tunatupa. Naambia Yesu cancel. Bwana asifiwe sana. Amen. Fanya Yesu awe co-CEO of your life, Chief Executive Officer of your life. You know, each one of us, you are the Chief Executive Officer of your own life. Now make Jesus to be a co-Chief Executive Officer of your life. So lokendo mtu kama wewe sikapo ni Yesu akiwa on the right hand. Unapotembea mtu haoni, the guardian angel is on the right hand. But somebody is seeing you. So when he launches an attack, the arrow, the angels brings you behind, he takes over. Katika mito haitakugharikisha.
Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Mwali wa moto hautakuunguza.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako,
Mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu, the Holy One of Israel,
Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Mwokozi.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako.
Kuwa ukombozi wako, na mchawi anayekutafuta mabaya na akufe kwa niaba yake katika jina la Yesu. Na anayekuroga na apigwe kwa niaba yako. Anayekutakia mabaya na apigwe kwa niaba yako katika jina la Yesu. Amen. Niko mimi pia niko na familia. Watu wanauliza maswali, na wapi mke wake? Niko na mke na ni mmoja, ameenda. Mnajua hiyo ushuhuda yenye ilitendeka, si mnajua? Lakini leo ndio huyo. Mpe maiki asalamie Yesu ajue hapo kanisani leo, na Mungu aandike mbinguni hapo leo, na anamtii na anamwabudu.
God. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa hii umbali. Hata mimi nilitravel nimetoka all the way from Meru. Tumekuja na hiyo mvua yote yenye imekuwa, lakini nilifika salama. All in the name of God. Namshukuru Mungu, sifa zote zinakurudia yeye.
Amen. Piga Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina yangu ni Ezra Barasa. Namshukuru Mungu pia mimi kuna siku nilipata ajali na nilisurvive. I thank God.
Bwana asifiwe.
Amen. I thank God. Vizuri, nashukuru Mungu.
Mimi namshukuru Mungu nimepona. Yesu ni Bwana.
Hapenyi, utapenya katika jina la Yesu. Ambia jirani utapenya mpaka washangae. Fika mstari kwenda mwalimu.
Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu.
Kwa sababu ulikuwa wa dhamana. Ukiona mambo yanakuja na wewe unaepuka, inamaanisha wewe ni wa dhamana.
Na mwenye
Hata kama kuna weakness, you have certain weakness in your life, but still you are an important before his eyes. Wamekupiga na tabia fulani, wamekugonga katika sehemu fulani, bado wewe ni wa maana. Ambia jirani, wewe ni wa maana. Mwenye kuheshimiwa,
nami nimekupenda.
nami nimekupenda,
Sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako
nitatoa watu kwa ajili yako,
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope. Nishikie mkono wa jirani katika jina la Yesu. Fanyika malaika sasa. Ambia jirani, don't fear. Again. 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 God is with you. Mungu ako na wewe. Yes.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope. Mimi ni pamoja nawe.
Nitaleta wazao wako toka mashariki.
Umemaliza mwalimu. God bless you. Umemaliza. God bless you. So andika hii point. Write this point. God allows storms in your life for your enlargement. Taifa wajue kwamba wewe ni wako. So it's what? God allows storms in your life for your enlargement. So challenges in your life enlarge your heart. Majaribu pia yanakuja kukufanya uwe na moyo mgumu. Mimi sipigani na majaribu, napigana nayo kwa sababu niliyapitia. Ndio mtu akikuja hata akiwa mahututi, siogopi na sitetemeki because nimeona. Sasa la doctor, when you serve people, wengine hadi wengine sasa shida ni kwamba wengine ni kiburi imewaingia sasa. Nasema mtu wangu anakufa, na anasema tumeona wangapi? Yaani amekuwa na moyo. Kuna wakati kabla hujatengeneza hiyo hospitali, kuna wakati kuna mtu alikuwa anafanya mochari. Anatoka tu ndani ya mochari hivi na anaitisha mahindi. Agano. Mtapitia katika majaribu mengi, lakini Bwana atawaokoa nayo yote. Haijalishi ni majaribu ya aina gani unapitia, lakini Bwana atafungua mlango wa kutokea. Kama vile nimesema, adui atakupiga na ajua amekumaliza, lakini kuna kusimama tena. Usisahau hiyo, kuna kusimama tena. Kuna kusimama tena. The devil can kill your parents. The devil can kill your family members, to humiliate you, to mock you. The enemy can sack you maliciously. You can be retrenched maliciously, but there is standing again. Tafuta kazi sawa, lakini kama si mapenzi ya Mungu utapata kazi kubwa kuliko hiyo. Ati nini? Njia moja inafungwa mbele zako, Mungu anafungua nyingine ngapi? 7. So write this one. Challenges come in life to bring you closer to God if you carry His name. Yule amebeba jina la Mungu, lazima Mungu atasababisha mambo ya kusukume mpaka umfikie. Mpaka umfikie. Kati unamfikia, anakuambia ni kwa sababu nakupenda. Nilikuwa nakwambia usiku kwamba Mungu anatupenda kiasi cha kutuonea wivu. Deuteronomy 20, Exodus 20, Exodus 20 from where? Wale mlisoma usiku. That Mungu Kiasi cha kukuonea wivu. Na kama Mungu anakupenda kiasi cha kuonea wivu, wakati unatumikia shetani anasikia wivu. Can you read that chapter, mwalimu? You are there. Exodus 20. 27. No, kuanzia nyuma. Kuanzia nyuma pale 3. Hakuna mwanaume hapa atakubali mke wake mume mwingine aende na yeye. Usiwe na miungu, soma kwa sauti. You are reading the word of God. Usiwe na miungu mingine. Kenyans, dunia kwa sasa wamemsahau Mungu. The fear of God has departed.
Usiwe na
Watu wameinua miungu mbalimbali. Wanasiasa, wanabiashara, ofisi. Kuna ofisi moja nikaenda nikapata mtu amekausha kama mtoto kadogo. Ati ndiye akae pale peke yake, hawezi toka. Akae pale asiweze kufanya nini? Kutoka. Ofisi moja ya governor Kenya hii kapatikana nyoka katika ofisi imekaushwa. Snake, you know, miungu, Illuminati, devil worship. Mungu amekasirika kwa sababu ya upendo wake kwetu. Watu wameinua miungu mingine, wanatumikia miungu mingine, si Mungu aliyewaumba. He will punish us. He will punish you. No man can accept to share the word of God. No woman. Unaiba, unazini, unaenda kwa waganga, unalewa. Mungu anasikia nini? Wivu. Unaabudu miungu, unaabudu waganga. Mungu anasikia nini? Wivu. Vile tu mama unaongeanga hivyo, witila. That's how God feels when people call upon his name, sin against him, break the covenants, break the laws. That's how God feels. Ya jirani, unapotenda dhambi, Mungu anasikia wivu. Angalia uso wa jirani yako, usiniambie mimi. Unapotenda dhambi, Mungu anasikia nini? Wivu. Vile unasikianga wivu, unasikia tu kasichana kanasema, this is mine and mine alone. Mine alone. I tell you alone. Hallelujah. Nipungie mkono kama unaniona. Kama unafurahia neno, usipigie tu Yesu makofi mazuri. Ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
kilicho juu mbinguni, kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini,
wala kilicho chini duniani wala kilicho majini,
usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
usivisujudie. Mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao
Wanichukiao na warehemu maelfu elfu wanipendao
na kuzishika amri zangu.
na kuzishika amri zangu. Tukiacha dhambi, tukiacha njia zetu mbaya, Mungu ana uwezo wa kuturehemu. Mungu ana uwezo wa kuturehemu. Amen. Mungu ana uwezo wa kuturehemu. Na kama tunataka kuishi, tushuke, tuache miungu mingine, tuache tamaa. Ona Umeenda wafanye ushituki kwamba hata wewe kumbe inawezekana. Na unaposhituka, tafuta aliyekuumba na utaishi. Tusimame katika jina la Yesu.